Washington Bureau, jina langu ni Sunday Shomari, na moja kwa moja wiki hii tunaanza na ziara ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ambaye alipata nafasi ya kuhutubia mabaraza mawili ya bunge la Marekani, akitoa wito kwa Marekani kuacha mawazo finyu ya kizalendo na kushirikiana na dunia kwa ujumla. Abdul Shakur Abud anayo taarifa kamili.
Mnamo siku tatu ya ziara ya kitaifa ya Macron hapa Washington, Rais Trump mara kadhaa ametaja juu ya uhusiano maalum na mzuri uliopo kati ya mataifa yao mawili. Alimshukuru rais wa Ufaransa kwa kufanya kazi na Marekani kushinikiza Korea Kaskazini kukubali kuzungumza juu ya kuangamiza silaha zake za nyuklia. Amemshukuru pia Macron kwa kuruhusu Ufaransa kuungana na Marekani na Uingereza kushambulia na kuangamiza vituo vya kemikali vya Syria. Katika mkutano wa pamoja na waandishi wa habari hapo jana, Trump aliulizwa juu ya dhamira yake ya kuwaondoa wanajeshi wa Marekani kutoka Syria. Alisema bado anataka kuwarudisha wanajeshi nyumbani, lakini kwa tahadhari.
Emmanuel and myself have discussed the fact that we don't want to give Iran open season to the Mediterranean, especially since we really control it to a large extent.
Emmanuel na mimi binafsi tumejadili kwamba hatutaki kuiruhusu Iran kufanya kile inachotaka katika kanda ya Mediterranean, hasa kwa vile sisi tuna udhibiti wa kanda hiyo na kweli tuna udhibiti wa sehemu hiyo.
We really have controlled it and we've set control on it.
Kwa hivyo tutaona jinsi mambo yatakavyoendelea, lakini tutawarudisha wanajeshi wetu nyumbani karibuni.
So we'll see what happens. But we're going to be coming home relatively soon. We finished at least almost our work with respect to ISIS in Syria, ISIS in Iraq.
Tumekamilisha kazi angalau kuhusiana na kuwaondoa ISIS kutoka Iraq na Syria.
Kuhusiana na suala la mkataba wa nyuklia na Iran, Rais Macron alisema alifahamu kwamba yeye na Trump hawakubaliani kuhusu mkataba huo, lakini sasa anaona kuna nafasi ya kuridhiana.
When you look at the trade issue between our two countries, balanced.
Si jambo la ajabu kwamba hatutakuwa na misimamo sawa katika masuala mbalimbali, na bila shaka si wewe wala mimi ambaye ana tabia kubadili misimamo yetu.
There is no unbalanced Second, we are following and respecting the WTO rules because we are the one who contributed to the creation of the WTO, and we think it makes sense to respect the rule you decided to create.
Kwa hivyo kile kinachoweza kuelezwa hapa ni kwamba tumekuwa na mazungumzo ya dhati na tumekubali kuendelea kufanya kazi pamoja kuweza kupatikana mkataba mpya na nchi ya Iran.
Wakati wa ziara yake ya siku tatu hapa Marekani, Rais Macron alizungumzia jinsi uhusiano wa Marekani na Ufaransa ulivyozatiti kutokana na historia ya vita vya mapinduzi vya nchi hizi mbili kushirikiana katika vita vya pili vya dunia hadi ushirikiano wa hii leo katika kutetea uhuru, demokrasia pamoja na vita dhidi ya ugaidi. Lakini katika kile wachambuzi wanasema anajitofautisha na Trump ni pale alipokosoa siasa za umaarufu na kujitenga na kuwataka wabunge wa Marekani kutofuata itikadi hizo.
But closing the door to the world will not stop the evolution of the world.
Lakini kwa kufungia dunia mlango hutazuia dunia kuendelea mbele.
It will not douse but inflame the fears of our citizens.
Kitakachofanyika ni kuzidisha hofu miongoni mwa raia wetu. Mimi nina imani kwamba tukifungua macho yetu tutakuwa na nguvu zaidi, tutaweza kukabiliana na hatari zote zilizopo.
We have to keep our eyes wide open to the new risks.
Macron anaondoka Washington bila ya kuweza kumshawishi Trump kubadili misimamo yake kuhusiana na masuala ya Iran, Syria na mabadiliko ya hali ya hewa, lakini alikiri kwamba hivi sasa wanafahamiana zaidi na wamekubali kufanya kazi pamoja kufikia maridhiano. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Shukran sana Abdul Shakur Abud. Na kutoka huko basi tuelekee hadi California ambapo shirika la Justice Raisen linasaidia watu wasio na uwezo kupata masomo huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini si huko tu, wanatoa msaada maeneo mbalimbali duniani. Hebu tuungane na mwenzangu Harrison Kamau kwa taarifa zaidi.
Mashariki mwa Kongo ilikumbwa na vita vya kikanda kuanzia 1996 hadi mwaka wa 2003. Hadi leo ghasia kutokana na ugomvi wa ardhi, madini pamoja na masuala mengine zinaendelea. Kijiji hichi kilishuhudia mauaji halaiki mwaka wa 2014. Shirika la Justice Raisen hata hivyo limefungua shule 7 kwenye eneo hilo kwa nia ya kuwapa watoto usalama pamoja na kuwaondoa mitaani. Cassandra Lee ni mmoja wa waanzilishi wa shirika hilo.
By planting one of these schools in a community that has been torn apart by war, you can see a decrease of child soldiers.
Ukijenga shule moja kama hii kwenye eneo kama hili lililoathiriwa na mapigano, utaona upungufu na wanajeshi watoto, utaona upungufu wa wasichana wanaolewa wakiwa watoto na kuzaa mapema, na utashuhudia kuimarika kwa afya ya kijamii.
You can see young girls less likely to be taken as a child bride and in turn become child mothers. You can see community health increase.
Shirika la watoto la Umoja wa Mataifa yani UNICEF linaeleza kuwa takriban watoto milioni 27 kutoka maeneo ya ghasia hawaendi shule kamwe. Wakati mwingine wanafanyishwa kazi au kuangalia wadogo wao. Upungufu wao wa elimu hatimaye unaathiri maendeleo yao ya kijamii, anasema Linda Jones wa UNICEF.
But it's also about humanitarian development as well.
Inahusisha pia maendeleo ya kibinadamu.
Unashuhudia maendeleo ya muda mrefu ya nchi na raia wake.
Anasema kupeleka watoto shule husaidia ustawi wa taifa. Cassandra Key anasema kwamba shule ni kichocheo cha kuleta mabadiliko.
If we cluster the schools and have
Tukijenga shule nyingine kama hizi katika jamii, tutaweza kushuhudia wakijikomboa kutoka vita na kuanza kuishi kwa amani.
Cassandra akishirikiana na mumewe Edison Lee wanakusudia kufungua shule zaidi kwenye eneo hilo la mashariki mwa Kongo na kukuza ushirikiano huko Mashariki ya Kati.
But I think in Syria and Iraq, we're really
Nchini Syria na Iraq tunajaribu sana kuyawezesha mashirika ya kanda hiyo yanayofanya kazi muhimu nzuri kwa kuyapa misaada ya kifedha au kufadhili programu zao.
Chini ya asilimia 4 ya misaada ya dharura kote duniani ndiyo inaelekezwa kwenye elimu. UNICEF mapema mwaka huu ilitoa ombi la kuchangisha dola milioni 900 kwa ajili ya elimu. Linda Jones wa UNICEF anasema hata hivyo, programu hizo lazima ziwe rahisi kutekeleza. Bila ya elimu, ameongeza, umaskini pamoja na ukosefu wa udhabiti hukita mizizi na kuathiri kizazi baada ya kizazi. Harrison Kamau, Sauti ya Amerika.
Asante sana Harrison Kamau. Na kufikia hapo, mtazamaji, ndio tunakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii. Jina langu ni Sunday Shomari, tuonane tena wiki ijayo.